Kwani bado nani? Young Africans wanauliza hivyo katika michezo 13 wakishinda michezo 11. Ikanifikirisha katika michezo hiyo wametoka sare michezo miwili, hiyo bado nani? Wanaulizwa Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar ambao bado Yanga wajakutana nao. Inawezekana katika raundi ya kwanza Yanga akamaliza pasipo kufungwa. Oscar, umetazama Yanga, inawezekana hilo?
Inawezekana Yanga wana timu bora na kuna namna ambavyo wanakuonyesha picha tofauti. Sir Alex Ferguson aliwahi kusema timu bora ni ile ambayo inaweza ikapata alama tatu bila kujali imecheza vizuri au imecheza vibaya. Finally unahitaji kupata alama tatu na kuweza kujipanga na kwenda mbele, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukacheza mchezo wa kuburudisha na ukajikuta unapoteza mechi. Nimeona kumekuwa kuna presha kubwa inazungumzwa kwenye kikosi cha Simba na hasa namna ambavyo wamekuwa wakidondosha alama kwenye michezo miwili mfululizo, lakini ukitazama kwa maana ya jicho la namna ambavyo timu inacheza unaiona kabisa ni Simba ambayo inacheza vizuri, lakini hawascore magoli ambayo anaweza akawapa alama tatu. So hicho ndicho ambacho kinawapa advantage Young Africans. Imekuwa ni timu ambayo hata kama performance haijawa kwenye kiwango hicho kwenye baadhi ya mechi, lakini Yanga wana uwezo mkubwa wa kuondoka na alama tatu kila wanaposhuka dimbani. Kwa hiyo kumaliza mzunguko pasipo kupoteza mchezo wowote, possibility ipo.
Taarifa ya Pablo ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwana Spoti huku imeendelezwa. Pablo asema bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu, alama 10 Oscar, nyuma ya vinara. Mimi kwangu sijawahi kuiona kwa muda mrefu hii. Inawezekana hiki ambacho anaongea Pablo kina mantiki.
Yes, kina mantiki kwamba Simba bado huwezi kumuondoa kwenye mbio za ubingwa kwa sababu tu ya kudondosha alama kwa mchezo dhidi ya Mbeya City na Mtibwa Sugar, lakini kuna uhalisia pia wa upande wa pili. Tumewahi kuwa na kutazama Yanga kihistoria zaidi kwamba huwa wanaanza wanakuja wanaanguka, lakini kama kuna kitu ambacho watu wanaweza wakasahau ni kwamba Yanga ya msimu huu ni tofauti na Yanga zote ambazo tumeziona kwenye misimu minne mfululizo.
Ni kweli.
Ili gap kadri linavyozidi kuwa kubwa itamweka Simba kwenye wakati mgumu sana kuja kumkachi Yanga, kwa sababu Simba hapa hata akiamka akianza kushinda, kuna msemo ule wa mtaani kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake.
Ikifika watu mezani wanasema kila mtu ashinde mechi zake, Simba hawezi kuchomoka.
Mechi zake.
Kwa hiyo Pablo ana kazi kubwa na anapaswa kuanza kushinda ili kupunguza ile gap. Kuna mchezo wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar, sio mechi rahisi. Akishinda mchezo huo, maana yake gap litabakia kuwa alama 7.
Saba.
Akipoteza au akidondosha akitoka sare, maana yake unaweza kuwa kuna gap la alama 10 au alama 7, sio?
Nane.
Kutoka sare sitakuwa amepata alama 1 kwenda kwenye alama 8, sio?
Moja.
Wakati utakuwa mgumu sana. Yaani hii sio aina ya Yanga ambayo unapaswa kuiruhusu iwe na gap la alama zaidi ya 5. Hii ni Yanga ambayo ukitaka kupambana nayo lazima uclose ile gap. Alama tofauti maximum ziwe 5. Yaani 3 5 3 5 lazima zicheze hapo. Kwa Simba kama wataruhusu Yanga aendelee kutanua ile gap kwenye gap la pointi 7, gap la pointi 10, haiwezi kukamatika Young Africans kirahisi. Na Pablo naye asiendelee tu kukariri kwamba Simba hakuna pressure. Simba kuna pressure.
Ipo.
Hizi ni timu kubwa ambazo unaposhindwa kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo miwili mfululizo, watu hawakuelewe.
Ndio.
Mechi ya Kagera Sugar ni mechi ambayo anatakiwa kushinda. Yaani kama nadhani amekaa salama, aendelee kudondosha hizi alama. Yaani dabi atakuja kuisikilizia huko kwenye bomba inakokuja. Kwa hiyo anao kazi kubwa ya kuvuna alama na hasa kwenye mechi hizi ambazo ziko mbele yake. Simba akidondosha alama kwenye hizi mechi, labda unaweza ukamwona kama yuko salama, lakini bado hayuko salama.
Na.